Mambo vipi mkuu?
Fresh, mambo vipi?
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina anatambulika kama Bashiri Mohamed Likopaga.
Bwana Bashiri Muhammad Likopaga. Tulikuwa tunataka tufahamu shughuli gani ambayo wewe unajishughulisha nayo sana kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi najishughulisha na shughuli za kuuza nguo, kwamba panajulikana kwa Likopaga Fashion. Hizo nguo ambazo ni skin tight, skin jeans, blouse na chiffon pamoja na tight. Na mzigo si tunatolea Mbeya ambao unatoka South Africa pamoja na Zambia.
Una muda gani labda kwenye hii shughuli yako mpaka sasa hivi?
Kwenye shughuli ya sasa hivi kama na mwaka mmoja na miezi mitatu hivi.
Sawa sawa. Je, unaonaje labda mapokeo ya wananchi katika eneo hili juu ya biashara yako?
Mapokeo ya wananchi juu ya biashara wanaipokea vizuri. Kidogo nashukuru kwa vile nguo nazichukua mimi tofauti na wengine, kwamba wenzetu South Africa na Zambia wanaleta mtumba grade A. Kwa vile grade A kama unavyoziona zenyewe zipo vizuri, zipo quality sawa sawa na za dukani. Kwa hiyo ni zipo vizuri.
Sawa sawa. Watu wengi sasa hivi wanalalamika kuwa hali ngumu, mheshimiwa amebana hivi na hivi. Je, kwa upande wako labda biashara unaionaje?
Kwa biashara kwangu mimi hali ngumu kutokana na wewe mwenyewe, lakini katika maisha hakuna hali ngumu. Hali ngumu kutokana na wewe mwenyewe kwa jinsi unavyojishughulisha.
Sawa sawa. Umesema una mwaka mmoja kwenye biashara yako mpaka sasa hivi. Labda umepata mafanikio yapi labda kupitia biashara yako?
Ya mafanikio niliyopata mimi ni makubwa, kwa sababu hata msingi wangu jinsi ulivyoanza, nilianza na hela kidogo sana, nilianza na shilingi 50,000. Umeona, na shughuli nilizofanya nilikuwa nachukua hizi hizi nguo ni ndogo sana, naenda Ilala, nilikuwa nachukua zile za bukubuku naenda mnadani, napiga napiga. Kwa hiyo kila kitu kinatokana na malengo. Baada ya malengo kufanya hivyo kama miezi 6 mpaka 7, ndo nikaamua sasa nitulie sehemu nifungue goli. Nikaenda, mwisho wa siku nikawa na pointi Ilala, naenda na pointi Ilala, mwisho wa siku mafanikio yakazidi kuendelea. Nikawa sasa nasafiri natoka hapa mpaka sasa hivi naenda zangu Mbeya, nachukua mzigo narudi, naenda Mbeya nachukua mzigo narudi. Ya kwa hiyo ya asante sana.
Hongera sana. Wewe labda ni mpenzi wa wasanii gani labda hapa Bongo, au unawafuatilia wasanii gani ambao sasa hivi wanakuwa wako kwenye sakata kubwa sana ukiachana na TID, Dudubaya na wasanii wengine, labda wewe nani unamfuatilia zaidi ambao ametokea huku Tegeta?
Kwa sasa hivi ambao ametokea Tegeta, Dudubaya. Dudubaya waga namfuatilia vizuri tu, na kwamba kuna, si unajua game kitambo na magame mengi sana kitambo ilikuwa ndo miziki yetu sisi. Umeona kwamba hao wanaozungumzia ndo ilikuwa hiti, walikuwa wanafanya vizuri. Sema baadaye hapa akawa Dudubaya kidogo amepotea. Sema sasa hivi kwenye mitandao, si unajua mambo yetu kwenye mitandao, sasa hivi karudi na ana trend sana. Ya sasa hivi Dudubaya kwamba yupo vizuri, anarudi vizuri kwenye mitandao na trend, na wewe mwenyewe nadhani unajua. Ya wewe unajua na ngoma yake mpya hiyo Konki, basi fresh, konki konki.
Konki konki.
Ya.
Sawa sawa. Dudubaya sasa hivi watu wanamzungumzia kwamba bwana jamaa sasa hivi amepata hela ndio maana ana hang na watoto zake, anawatoa out na kuwanunulia nguo kina wile. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje hilo?
Mimi nalizungumzia kumpenda mwanao ni swala zuri. Kama hujampenda mwanao utampenda nani? Na kama kipato kinaruhusu lazima wapende wanao, familia yako, wazazi. Iko ni kitu kikubwa sana katika familia, katika jamii. Lazima kwanza uanze nyumbani, alafu ndo uende and then sehemu nyingine. Ya, ni kitu kizuri na kikubwa sana cha kufurahisha kama anawajali wanawe na kuweza kuendelea katika maisha. Nadhani hata Mwenyezi Mungu pia ataweza kumjalia na kumfanikisha zaidi kwa ajili familia yake na ijali, na wao wanavyoshukuru wazazi, na yeye pindi anapozidi kuendelea na kufanikiwa katika maisha.
Sawa sawa. Watu sasa hivi wanazungumzia sana skendo. Wewe kwa upande wako kwenye biashara yako labda unatengeneza kitu gani ili mradi biashara yako iweze kukua? Watu wengi wanatumia sana makiki. Wewe kwenye biashara yako unataka kufanya kitu gani ili mradi iweze kukua zaidi ya hapo?
Kiki kama kiki kwangu mimi nadhani kiki kama kiki ni kuleta kazi nzuri kutoka sehemu mbalimbali, watu waveshe vizuri, watu wapendeze. Nadhani hiyo kwa sababu biashara ukishamvesha mtu vizuri akaenda akisifiwa na mwingine anakuletea wateja. Kitu kikubwa, kiki kubwa zaidi katika hii biashara ya mitumba ni kuleta kazi nzuri zaidi. Hiyo ndio kiki zaidi kuliko ukasema maneno mengi afu ukaleta kazi ikawa mbovu, inakuwa hata kiki haisaidii. Lakini kitu cha kwanza kabisa kiki nzuri ulete kazi. Na kazi ya kwangu mimi kwamba nimeshaonesha kwamba kiki, kwamba kuzitoa nguo kutoka South Africa, Zambia na kuleta huku mtumba grade A ni kiki kubwa sana, na watu wanavaa na watu wanapendeza na wanakuja. Nadhani wewe mwenyewe shughuli unaiona hii.
Labda mtu gani maarufu ni ushawahi kumvesha hapa katika shop yako?
Watu maarufu Elizabeth Michael Ruru ameshakuja hapa. Umeona mwingine ambao ameshakuja wengi, ongea hata kuwataja kidogo nadhani kidogo itakuja
Tunaomba ututajie hata wawili watatu, kwa sababu kuna watu wengine wanatuangalia sasa hivi wanataka kufahamu na unapatikanaje nini. Kwa hiyo tunataka tufahamu watu watatu tu kwanza.
watu watatu. Watu watatu sana ningeweza kutajia, lakini ni zaidi ya watu watatu kutokana na wengine wanaume, wasanii wakubwa, watu wakubwa, wanaume kwa wanawake wanakuja. Wanakuja kwa mfano kama Mbosso alikuja hapa akachukua mzigo kumpelekea nini, umeona Beka alikuja, umeona Ruru alikuja kavaa kanini fresh na akapendeza. Mambo anaenda mambo mazuri. Tuna wengine kibao tu anakuja anavaa na anazisifia shifoni, skin kama hizo, vipo vinapatikana wote, swimming cost, yapo vitu vingi tu ambavyo vizuri na grade A kabisa kutoka South Africa na Zambia, vyote vinapatikana.
Sawa sawa. Leo hii Mtanzania anayekuangalia pale kupitia channel pendwa kabisa ya Kaskazinimix anataka kumfahamu Bashiri Likopaga anapatikana maeneo gani, mawasiliano na jinsi gani unapatikana kwenye mitandao ya kijamii, wanataka uwafahamishe vizuri kabisa.
Kwa mawasiliano zaidi inapatikana kwa 0714944947, Instagram Likopaga Fashion, na Facebook unapatikana pia kwa Likopaga, Bashiri Likopaga. Yapo napatikana hivyo, ukinicheki humo utapata mzigo mpya, ukitaka kwa jumla, ukitaka rejareja, hivyo vyote vinapatikana ambavyo fresh kabisa.
Sawa sawa, wanataka kupata location, labda mtu akitoa anatoka town labda Sinza wapi wapi ashuke, maelekezo labda wanataka uwape ili aweze kufika kwenye shop yako.
Ya kama anatoka Kariakoo, Sinza, Kinondoni, Mbezi, hapo anachukua magari ya Mwenge mpaka Tegeta Nyuki. Akishafika Tegeta Nyuki hapa ndo tulipo sisi, akaweza kwa namba nilizotoa ndo hizo ambazo akaweza kanicheki stand pale, akauliza madereva bodaboda kwamba banda ya mitumba anapatikana wapi Tegeta Nyuki, watamuelekeza watafika. Au akinicheki tu pale stand, akishashuka akinicheki kwa namba hizo, mimi namfuata, atafika hapa dukani kwetu.
Sawa sawa, labda watu wa kuwashukuru labda au watu wa kuwatakia big up watatu, tunataka yani uwape hongera mpaka hapo ulikofika, unawakubali sana hao watu.
Ya mtu wa kwanza anaitwa Boni Bonaventure, ambaye pia namshukuru aliweza kunielekeza jinsi ya kufanya biashara mpaka hapa nilipofikia. Mtu wa pili anaitwa Saidi, alinielekeza vizuri kwamba msingi wangu ulikuwa kidogo na nilikuwa nababaika sana kuhusu kufanya biashara, 50,000 nitafanya biashara gani, lakini akanipa moyo na kunielekeza. Pia ndo nikaanza biashara kwanza kwenda mnadani mpaka hapa nilipofikia. Pia namshukuru Mungu. Na mwingine pia ambaye namshukuru Mungu pia anaitwa Omari, yeye ndo anaelekeza akaniambia huku Ilala kwamba usiende kuchukua nini, kwamba upo juu sana kwenye kuuza itakuwa utapata shida sana, kwa hiyo uanze kwenda Mbeya, huko kuna mitumba mizuri utapata grade A na ambayo kidogo ipo mizuri. Kwa hiyo kweli nikaanza nikachanga changa hela nikapata, ndio nikaanza kwenda huko yapo mpaka sasa inaleta mzigo mzuri na ambao kweli mimi mwenyewe naona mafanikio yake kwamba mzigo mzuri unapendwa na watu, ya upo vizuri.
Sawa sawa, sisi tunashukuru sana, ila tunataka twende tukachukue short ya video kwenye ofisi yako ili tuweze kuwaonyesha watu mandhari ya ofisi na jinsi gani ya kuweza kuona madhagazaga yote yaliyokuwepo hapo. Twende pamoja tukaona ofisi ya Bwana Bashiri Likopaga, Bwana Muhammad, jinsi ilivyo na maendeleo yake aliyokuwa amefikia nao. Tutoke nje twende tukaone muonekano wa ofisi yake.
Mimi nilikuwa na Bashiri Kopaga kutokea maeneo ya Nyuki hapa, tukiwa tunapiga ma stories kuhusiana na biashara yake au kazi anayoifanya na vitu vinginevyo. Je, nini utaendelea kukipata kwa Bashiri? Kwa sababu anatoka na nguo South Africa huko Mbeya wapi, Bashiri anakuletea hapa. Ni sisi watu wako wa Kaskazini Mix. Leo tukikuletea mtu wetu wa nguvu kabisa, damu yetu wa kuitwa Bashiri Kopaga, tukipiga naye ma stories. Usitoke katika television yako pendwa kabisa ya Kaskazini Mix, tunapatikana pale Survey. Kwa mawasiliano ameshakupatia, utamcheki na utaweza kupata naye ma business yanayoendelea juu yake. Ulikuwa nami mtangazaji wako kuitwa Maka Famu wa Fundi Teacher mtu mbaya, nikikuletea bonge kabisa la exclusive interview na mwanangu mbaya kabisa wa kuitwa Bashiri Kopaga. Behind the camera wa kuitwa DVD Devi mtu mbaya pia amehusika vizuri kabisa kwenye kutungarisha na kutupambisha kama hivyo tunang'aa nini na vile, au sio? Twende pamoja tukacheki mambo mazuri yanayoendelea kwa Bashiri Kopaga.